Mpira manake ukivua ya juu na ya chini una uwezo wa kuvua. Ulivuaje kofia, ulivuaje t-shirt, ushinde kuvua suruali na bukta? Tulikuwa tunasubiri wavue na hizo wabaki kuwa weupe, na sisi tungewaambia pale goli hamna. Enyimba, Enugu ya Nigeria. Hao ndio walifanyia sana fujo hao. Na wao mpaka sasa bado wanaongoza kwa fujo kule Algeria, kule Nigeria mpaka leo. Hata ndugu zetu nakumbuka Manara alirusha ngumi kama ulisahau. Yaani kuonyesha kwamba Simba haogopi kichaka. Yaani Simba kama ngariba. Ngariba anaogopa mkojo. Ngariba haogopi mkojo. Hata wewe unatoka kama bomba, yeye atakunywa na atataili. Tanzania hapo kwa Mkapa. Kwa nini imeletwa? Simba ana thamani kubwa Afrika. Sasa wewe tu bwaga bwaga wa hapo Libya utusumbue sisi. Eti unavua t-shirt. Tulikuwa tunasubiri wavue na zile boxer zao tu, wabaki weupe.
Alafu
Wameshindwa sasa kupata ushindi. Yaani wewe unashangilia mpaka unavua t-shirt, maana umefeli. Tuwaombe siku ya kuja mtuambie mapema tuje hapo. Terminal 3 hapo. Vita vitaanzia hapo. Tutaanza kuwapokea hapo. Mwali siku zote anapoendwa jendoni anabebwa.
kila hatua dua, nasi kama Simba Fans TV tunaendelea kumwomba Mungu kila itwayo leo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa popote pale tulipo, ili kuhakikisha pia kwa wewe mwana Simba unapata madini adhim kutoka kwa mashabiki wenzako ambao tunakutana nao mara kwa mara, lakini pia kwa wewe ambaye hatujapata nafasi ya kukutembelea, amini ipo siku, usikatie tamaa, siku na muda wote tutakutilia timu hapo ulipo. Niko naye Mnandi Junior kwa mara nyingine tena kuendelea kupiga mbili tatu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakwenda siku ya Jumapili kukipiga na Ahli Tripoli. Bana Mnandi, mambo vipi?
Bwana safi, habari ya majukumu.
Bana sisi tuko poa kabisa.
Na mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena siku azimu. Tumekutana tena kupiga mastori hapa kuelekea lapsha lapsha.
Mara baada ya Libya.
Baada ya kule Libya, maana nilikuahidi tunaenda kuchukua matenki 250 ya mafuta kwa wale Waarabu feki, lakini wenyewe wamekaza kwelikweli. Waliandaa jeshi lao kama wanapigana na Saddam Hussein, kumbe wanapigana na Watanzania. Na mwisho wa siku wakasahau kwamba ule ni mpira, wakaiamuru ile vicha iendelee nje ya uwanja.
Bana, hivi kwa nini mlishindwa kuchukua yale matenki ambayo mlisema mtaenda kuchukua ya mafuta?
Taarifa zetu walikuwa nazo. Kwa hiyo waliomba jeshi la dharura la ziada nje ya taifa lao ili kuwasaidia. Wamefanikiwa, lakini niwaambie mafuta watayaleta wenyewe. Yale mafuta wenyewe watayasafirisha, watayaleta Tanzania.
Lakini jamaa wa moto wale Mnandi.
Moto wao wa kifuu unawaka dakika 10 umepoa. Si umeuona?
Bana, ulishikilia bomba dakika 90 zote mna.
Sasa kama mtu ana uwezo wa kushikilia bomba na hujaweza kufunga goli, manake anakuweza. Yaani ukiona mtu anaweza kudefense afu ufungi, manake huyo mtu anakuweza. Wao na sisi nani alitaka kurusha ngumi baada ya game kuisha? Sisi au wao? Si wao. Manake wao ndio waliona kwamba hii Simba ya aina gani? Sasa tumeshindwa kuifunga nyumbani. Tutaenda kuifunga wapi? Kivukoni, baharini, mtoni, kisimani au kwenye sebule yetu pale nyumbani. Kwa hiyo inaonekana haiwezekani. Na ndio maana wameamua kufanya vita baada ya game kuisha warushe ngumi. Umeona bwana?
Kwa nini haiwezekani kwa Ahli Tripoli kuifunga Simba katika dimba la Benjamin William?
Umeuliza swali zuri sana. Yaani wao na sisi sawa sawa na mbingu na ardhi. Wao ni Waarabu, lakini sisi ni watu hatari sana kuliko Waarabu. Wamuulize National, anatujua vizuri. Waulize Eli Alishandi, wanatujua vizuri. Sawa eh? Waulize watu Je Saula, waulize wanatujua vizuri. Zamalek wanatujua vizuri. Kwa hiyo unaelewa kwa makini au unanisikiliza Waarabu na wataja hao? Setif ya Algeria tumeiondoa nyumbani kwao pale pale, wanatujua vizuri. National mwenyewe anatujua. Msimu huu kakutana na sisi kwenye robo ulioisha mara mbili, African Football League katoka kwa kanuni tu kapita, tumetoka kwa kanuni, tumekutana tena kwenye klabu bingwa robo finali, akatupiga home and away, lakini mwenyewe moto aliuona. Pamoja alitupiga home and away. Kwa hiyo sisi tunacheza na Waarabu wakubwa ambao wanatawala kuchukua kombe hili la Afrika. Sio Mwarabu yule. Hata kwenye 30 bora hayupo. Wewe umemuona yule yupo kwenye 30 bora yule? Yule inawezekana yuko kwenye nafasi ya 80 huko.
31.
Sasa
Basi 30 hiyo mzee.
zuko huko kabisa mbali. Sasa wewe 31 ushatoka kwenye 30, maana tayari wewe 31 ameenda kwenye 40.
Kwa hiyo
Yaani 30 ndio target. Ukitoka kwenye moja inaenda kwenye 40. Hayumo.
nani 31 sio 30.
Sio 30 hiyo. Ukishaanza moja maana ni mwanzo wa hesabu nyingine. 30 itabaki kuwa 30 net imekamilika. Ukianza moja hiyo ni hesabu ya kwenda 40.
Lakini kuna 30.
30 ni neno tu, lakini ile ni tayari inaelekea kwenye 40.
Bana Mnandi, tuliona ambacho kilichotokea pale Libya.
Wachezaji wa Simba kushambuliwa na mashabiki wa Ahli Tripoli. Kama mwana Simba ulipokeaje na matukio ya design ile?
Yale matokeo kwa mimi mwana Simba, matokeo ya ndani ya dakika 90 niliyapokea vizuri, sababu game plan yetu ilikuwa kuchukua ushindi pale. Lakini tumeona jamaa wamekuja na vita kubwa sana kupambana ile game waweze kushinda, kwa sababu wao ndio wako nyumbani kwao na wao ndio walikuwa na advantage mchezo ule kushinda. Lakini tuliwaambia sisi tuna uzoefu wa mashindano haya ya kimataifa. Hawajabahatisha CAF kutuweka sisi kwenye top 10. Ni timu ambayo inajielewa, inajiweza na inatengeneza thamani ya Afrika sasa hivi kujulikana zaidi. Lile kombe unajua sasa hivi linapanda thamani kwa ajili yetu. Kombe la klabu bingwa limepanda thamani kwa ajili yetu. Na ndo wao wameleta ile chembe chembe kuleta Africa.
Upo shirikisho.
Eh?
Upo shirikisho sasa hivi.
Sawa lipo shirikisho, lakini ile Champions League imepanda thamani mpaka tunaletewa African Football League kwa sababu ya Simba. Na ndio maana ufunguzi wako umeletwa Tanzania. Yaani aloleta thamani CAF sasa hizi. Ndio huyo amesababisha African Football League iletwe Tanzania wakati ilikuwa inaanzishwa Uingereza kule. Lakini kule imeshindikana sababu alianzisha mtu binafsi, timu zikaamua kujitoa baada ya wao kukaza kule kwenye shirikisho lao. Lakini sisi tumeanzisha wenyewe kwenye chama chetu cha soka cha CAF. Kwa hiyo wakaona mechi ya ufunguzi waipeleke wapi? Lupaso, Tanzania hapo kwa Mkapa. Kwa nini imeletwa? Simba ana thamani kubwa Afrika. Sasa wewe tu bwaga bwaga wa hapo Libya utusumbue sisi. Eti unavua t-shirt. Tulikuwa tunawasubiri wavue na zile boxer zao tu, wabaki weupe.
Alafu
Wameshindwa sasa kupata ushindi. Yaani wewe unashangilia mpaka unavua t-shirt, maana umefeli. Yaani mpaka unapoamua kuvua sio kwamba ndo mzuka umepanda, wale walifeli. Dakika za mwisho baada tulikuwa tunasubiri wavue zile boxer, tunaona wanaanza kuchoma mishumaa ya waganga kienyeji.
yani wewe ulikuwa unasubiri wavue boxer kwa lipi hasa Mnandi?
Ndio mimi nilikuwa nasubiri si wamevua t-shirt na wale wanajiita Waislamu, lakini vifua vilikuwa nje, wamejizalilisha, wamejitoa samani, wamejizima data. Tulikuwa tunasubiri wavue na boxer. Kama wamevua ya juu unashindwaje kuvua ya chini?
Sasa wavue ya chini ile iweje?
Si mpira manake ukivua ya juu na ya chini una uwezo wa kuvua. Ulivuaje kofia, ulivuaje t-shirt, ushindwe kuvua suruali na bukta? Tulikuwa tunasubiri wavue na hizo wabaki kuwa weupe, na sisi tungewaambia pale goli hamna. Yaani sisi tumeamua kuwaonyesha hili ndio pira la Simba hili.
Ndio. Pira container, pira bati.
Ile hatari, hiyo container na afadhali, lile pira gorofa lile. Lile sio container, lile pira gorofa. Gorofa linaanzia chini kwenye nini, kwenye msingi mpaka juu. Linaenda juu kwa juu ile. Wewe unapita wapi? Mpira utapita wapi? Kila unakopiga unagusa unarudi tu. Hakuna njia. Si uliona kipindi cha pili wakaja na minazi ile. Tukamwambia sisi mna minazi tofauti. Sisi wenzenu kwetu tushazoea kulima mpunga, mahindi, sawa, mboga mboga za majani zinazotambaa tambaa, sio zinaenda juu zaidi, hatupendi. Sisi tunagusa tu kwenye nyasi, ndio mpira wetu. Lakini wangejua kabisa tukienda na mpira huu Simba anatuweka. Sababu Simba ukicheza mpira wa draft chini, uje ndio umeendana naye. Yaani ndio falsafa zake. Nilizoea kucheza draft kunipeleka kwenye pool table umenipoteza. Pool table natumia stick. Sawa eh? Lakini kwenye draft nacheza na vyumba. Umeona? Na nasukuma kwa mkono. Umeona tofauti? Kwa wao watupeleka kwenye pira la nini? Kwenye pool table. Sasa sisi hatucheze pool table. Tukaambia sasa pool table hatuchezi. Tutakachofanya kwenye pool table kuna yale matundu sisi tunaziba. Tukaziba yale matundu, nyie chezeni na hizo stick zenu, zile gololi zinagonga tu. Hakuna kitu. Mwisho wa siku kama vile mechi inaisha, wanavamia waamuzi wawapige, hasa mnawapiga ili uweje? Mmewapa shilingi ngapi? Hao hata kama mmewapa hela, hao wamekuja kusimamia sheria 17 za mpira. Hao sio waamuzi wa nchi nyingine wa ujanja ujanja. Hao waamuzi wamekuja kufanya kazi. Sababu timu ya Simba ina thamani kubwa kuliko wao. Hata ukimpa bilioni 20 yule, thamani ya Simba unafikiri bilioni ngapi? Yaani ukikaa tu ukigugo ile ina thamani ya bilioni 90. Simba msimu huu ina thamani ya bilioni 90. Sasa unaweza ukaifunga kirahisi rahisi. Eti kisa umemsajili Mabululu bilioni 4 huko ndio uje umfunge Simba. Sasa ile bilioni 4 pale simekuwa kama shilingi 4000 tu. Ile ilikuwa 4000 sio bilioni 4 ile. Yule muda wote kila akipiga kama anatema anapoza anachukua. Sawa? Ikipigwa mwanangu ya brother Kiamza ambaye tunasema Mtanzania, yule sio Mtanzania yule, Tanzania kapewa tu, yule South Africa. Yule South Africa sio Mtanzania yule. Yule tumempa uraia tu. Ile mashine ile kila akija ambaye tulia wewe, wewe ndio Mabululu kabuluruke mbele huko. Miguu huna tusumbue sisi. Nenda mbele huko. Chema ni fondo umeona hizi rasta hizi. Hizi rasta sio za kina dada hizi. Wanaenda kusuka, wanaenda kwenye vigoma, kwenye matarumbeta. Hizi rasta za kazi. Rasta man ndio mimi. Kwa kigusa ondoka hivyo vinyoe vako wewe kina dada peleka mbele huko. Hizo rasta za mchongo hizo. Hizi ndio zenyewe. Alipata shida. Kamkimbia Shabalala. Kahamia kwa Kapombe. Kote kaona kwa moto. Kule kaenda kwenye pombe, huku kaenda sehemu ya kulala. Kwa hiyo kote kumekuwa kugumu. Muulize Prince Chao anamjua. Prince Chao yule, mwamba yule, anamjua Shabalala. We nani? Eti Mabululu. Mabululu kwetu mtu anatembelea tumbo kama nyoka tu.
Bana Mnandi, maneno hayo umewatoa wapi mzee mwenzangu? Ila anataka kufahamu wewe maoni yako sasa, wanakuja nyumbani, nyinyi kama mashabiki mtafanya kile ambacho amekifanya ama mnapokea kwa namna gani?
Mimi Mzaramo tunasema kwa Kizaramo, kaseteka kaja, kagundumbuka kasinda na inzala. Kaseteka kaja, Kagundumuka kasinda na inzala. Umenielewa hapo? Sawa eh?
Baba, sijakuelewa ila nimekusikia.
Nielewa, nitakufafanulia na Watanzania na wote wananifuatilia dunia nzima, kwa sababu nina wadau kutoka sehemu mbalimbali dunia hii wananifuatilia. Hiyo lugha ya Kizaramo kama msemo wetu unavyokwenda huu ubaya ubwela, na hilo neno la Kizaramo Ahmed Ally analisikia hili, anaweza kalichukua nalo hili. Hili neno la hapa anaweza kalichukua. Hii kaseteka kaja, manake yule mtu alovumilia, sawa eh? Atafanikiwa, atakula. Lakini yule anajifanya kurupu kwa hasira, mimi naondoka bana na nini, yule lazima ashinde na njaa. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Ndio maana maana yake si ndio hiyo nimekutolea tafasiri.
Fafanulia.
Kaseteka kaja, kagundumuka, kasinda na inzala. Ina maana yule aliyofanya kaondoka kwa hasira, kakaa muda mrefu kaona hapati, ndio yule ameshinda na njaa. Umenielewa hapo? Lakini yule alovumilia, yule ndo amekula. Simba unajua kule kapigwa na vyupa, Manula kule jukwani kapigwa na askari, lakini Simba kwa jeuri wanaondoka leo pale kuelekea Uturuki. Leo hii Jumanne ndio wanaondoka, kati game imeisha Jumapili. Jiulize wamekaa siku ngapi? Jana Jumatatu wako pale pale na leo wako pale pale. Na mazoezi wamefanya. Yaani kuonyesha kwamba Simba haogopi kichaka. Yaani Simba kama ngariba. Ngariba anaogopa mkojo. Ngariba haogopi mkojo. Hata wewe unatoka kama bomba, yeye atakunywa na atataili. Sisi tumeamua kuwataili watu waliokomaa. Sisi hatutaili watoto. Watoto peleka hospitali huko. Utapigwa ganzi utatailiwa. Si kavu kavu. Sasa wanajikanyaga wanaingia kwenye chaka sasa. Sio msitu, wanaingia kwenye chaka. Sisi hatutaili msituni. Sisi tunataili kwenye kichaka. Wakanyage Lupaso pale. Watakachokikuta pale, Mungu atakuwa jirani yao. Si walivua kule vitisheti? Nawaambia kabisa, waje na boxer tu. Ili wakichanganyikiwa wavue zile boxer baki weupe. Na wanaondoka pale wakiwa wamelala pale. Sisi watu jeuri yote dawa yao sisi tunayo. Sawa eh? Usitukane mamba kabla hujavuka mtu. Sasa hapa watakuja kukutana nacho kitu kizito sana. Kama unavyosema Makonde, kasimama mchale, akikimbia mchale, akichuchumaa mchale, akilala mchale, ndio kitawakuta wale Waarabu feki. Wale sisi tunawanyoosha kama tulichomfanyia Oloya, tulichomfanyia John Galas kutoka Botswana, wale makilikili, kitawakuta wale wauza mafuta. Watasahau, watasema bora tungebaki kule tuuze mafuta yetu. Tulikuwa tunapoteza muda kuja Tanzania, tunauza mafuta yetu saa ngapi? Hii hali tunakuja kukutana naye hapa sio nzuri. Mimi nakuahidi na utanitafuta. Nilikwambia siku ile hapa, Mabululu nani? Nilikwambia hapa. Alipata hata goli la offside. Hapa hapa Mabululu kazungumzwa sana kwenye vyombo vyetu vya habari, kazungumzwa mno. Yaani yule Mabululu akaonekana kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi au Haaland wa Uingereza. Kumbe ni mtoto mmoja wa kawaida sana, mfuga nywele Tandika hapo. Tandika hapo yule, mfuga nywele wa Tandika tu hapo. Anakaa kaa pale anasokota sokota nywele, wao wanamuona yule mchezaji. Kule sokota nywele sio mchezaji. Wale wengine wasanii tu wa kuimba imba muziki, yule sio mchezaji yule. Mchezaji hata kufunga hata goli moja la offside hamna, angalau kibendera anyooshe. Hata piga minazi tu. Sasa ile ule uwanja.
Nyinyi mlifunga?
Nani?
Nyinyi mlifunga?
Sisi game plan yetu ilikuwa waje kichwa kichwa tupige nyingi. Lakini kwa sababu wamekuja vizuri, tukaamua kutulia na kuangalia wanakujaje. Kwa hiyo tumeangalia mifumo yao yote. Wameingiza mpaka ile forward yao ya dharura kutakiwa kucheza ile. Ile namba 9 yao lakini imeingia. Tumeiona. Simba wana silaha zao zimekaa nje, nikikutajia hapa brother. Sawa eh? Nikikutajia hapa na wao wanaweza kasikia wakaja na mbinu mbadala. Tuwaombe siku ya kuja mtuambie mapema tuje hapa Terminal 3 hapa. Vita vitaanzia hapo, tutaanza kuwapokea hapo. Mwali siku zote anapoendwa jendoni anabebwa. Tutawanyoa vipara ya poti, tutawabeba, tutawapeleka Lupaso kwenda kwa tairi sasa kikatili. Na ndege mje nayo ya dharura tu. Iwaache na iondoke. Ndege ya kurudia mtapata Tanzania. Inawezekana mkakodi hata 5 mlete na mashabiki wenu kidogo wafike hata 3000. Maana mlijitahidi kujaza uwanja, at least mmependezesha mechi. Na sisi huwa tunapenda mashabiki kujaza. Sisi wenyewe tushazoea kujaza. Ila tunataka angalau kidogo kuonekana kuna huku kuna watu na huku kuna watu pande tofauti. Zile rangi zao tumezipenda zile. Waje angalau hata 1000. Ndege za kuwasafirisha tunazo sisi. Sawa eh? Na hata kama kuna mizigo mnayo bebeni, tunayo sisi hapa. Ndege yetu ya mizigo kubwa kabisa itabeba mizigo yenu kuwarudishia huko. Sababu msije mkala chips hapa wali hapa mkasema tumewaloga. Sisi hatunaga kanuni hizo. Zooni na vitu vyenu kama wanavyokujaga national. Na wakija hapa wanakufa. Ili mradi tuwafanyie unyama tuliokuwa tumewaandalia. Sisi hawa tumewaandaliwa supu ya miwa. Sawa eh? Wewe ushawahi kunywa supu ya miwa wewe?
Hiyo sijui, ndo kwanza leo nimeisikia.
Yaye kunywa eh? Yaye kunywa eh? Inaitwa Saigon. Hiyo inaitwa Saigon, supu ya miwa. Hiyo ukinywa hata wewe over kunywa hizo supu za simbilisi wanazokunywa ndugu zetu huko. Hiyo inawezekana hapa hata Mwembe Yanga pale lodi usifike. Tayari usingizi ushakupata umelala. Hiyo ndio supu tumewaandalia. Tutawanyoa vipara ya poti, tutawaonyesha supu ya miwa. Alafu tunawapeleka kule jandoni kumaliza shughuli yetu. Na kuahidi Libya itatetemeka. Mabomu atakayopigwa pale Lupaso Kule wenyewe mapema tu wanaingia ndani mechi, wana skrini zao wataacha kuangalia mpira. Na wengine naamini watavunja. Tumefanya kazi kubwa sana hapa. Inakuwaje tunaenda kule tunafungwa kizembe? Yaani kama walivyokuwa Oloya je, kila wakijituma, wakigeuka wanakuta nyavu zinatikisika. Samaki tayari wanagalagala kwenye nyavu. Kila wakigeuka samaki wanagalagala kwenye nyavu. Hasa wao wataona simbilisi na nguruwe watakuwa wanagalagala kwenye nyavu muda wote. Mbona tunaona mpira tunaona nguruwe na simbilisi ndio watakiona pale. Hiyo ndio Simba. Ubaya ubwela umeanzia kule Libya, tunakuja kuumalizia Lupaso. Yaani sisi Simba tunaenda kupokea watu 15 tu kesho pale alfajiri. Ila wao tunaenda Simba wote. Yaani kwa kuonesha upendo, Simba wote tunaenda kuwapokea hapa. Na utaona Waarabu tukavyoonyoa vipara hapa. Wote. Sisi tunataka kuonyesha unyama. Wewe umeona mpaka leo ingekuwa bwaga bwaga washaandika barua kwenda FIFA zamani. Kwa Gianni Infantino ishafika. Simba umewasikia wanaongea lolote? Umewasikia viongozi wa klabu ya Simba?
Tayari wamepeleka ripoti kuhusiana na kilichotokea kwenye mchezo.
Wamepeleka, lakini sio kwa kupiga kelele kwenye vyombo vya habari. Mediali kahojiwa baada ya game kama ufuatilia. Hakuzungumzia rafcha zilizotokea. Amezungumzia mchezo umeisha salama, wachezaji wetu wako salama, kazungumza hivyo. Na tutaondoka hapa Jumanne mchana, kazungumza, lakini hakuzungumza kwamba sisi tulipigwa na nini. Wangekuwa wao, wangelia na mama pengine angekuwa pipa angewafuata huko kwenda kuwasaidia. Wangelia kishenzi mama saizi mngepitia, sababu mama katika mtu ambaye anapata pressure haraka ni mama. Mama uvumilivu hana huyu. Tofauti na baba, baba na hiki. Mama akisikia mwanawe huku kuna hali mbaya, muda huo huo anaweza akatoka hata na upande wa kitenge tu ili akajua mwanawe kafanywa nini. Lakini kwa sababu wao wenzetu hawajui jinsi ya kucheza na hawa, kwa hiyo wangefanya rafsha kubwa nchi tungesisimka. Lakini sisi tunajua hizi vita. Sisi tu ya mambo tumeyasahau muda mrefu sana. Kumbukumbu yangu hiyo muda tumesahau sana. Tulikuwa tunapigwa na hawa nani? Hao ndio walikuwa wanatuonea sana. Enyimba, Enugu ya Nigeria. Hao ndio walifanyia sana fujo hao. Na wao mpaka sasa bado wanaongoza kwa fujo kule Algeria, kule Nigeria mpaka leo. Hata ndugu zetu nakumbuka Manara alirusha ngumi kama ulisahau. Aliposti vitu vya kijinga alikamwe juzi.